Promova TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii nyingine nzuri ambayo Bwana amenipa asubuhi ya leo. Kabla ya kukuletea kile ambacho ninasukuma kutoka moyoni mwangu kukushirikisha, naomba tuanze kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya msikilizaji na mtazamaji wa klipu hii fupi ambayo ina mashirikisho ambayo Mungu wa majeshi umekusudia kuwashirikisha watoto wako kupitia mimi. Ninaomba sasa umpe neema ya kuelewana na kusudi lako na ufungue kusudi lako ndani ya moyo wake, aone umuhimu wa kutenda kile ambacho anaweza kufanya kwa utukufu wa jina lako Yesu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wengine sio mgeni sana machoni penu, lakini kwa wengine inawezekana ni mara ya kwanza. Kwa majina ninaitwa mtumishi wa Mungu Daniel Anthony Kitua, ni mchungaji na ninahudumu katika kanisa la Talitha Kumi lililopo jijini Dodoma nchini Tanzania. Kwa neema ya Mungu amenipa neema ya kufundisha lakini pia kuhubiri, na tangu ujana wangu nimekuwa nikifanya kazi hii kwa ushindi kwa sababu Roho Mtakatifu amekuwa pamoja nami. Ninataka nikushirikishe wema huu na mazuri haya ya Injili. Agizo kuu la Kristo alipokuwa anaondoka katika kitabu kile cha Mathayo ile sura ya 28 mstari wa 19, aliwaambia wanafunzi wake, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Kwa hiyo kumbe sisi wanadamu tumepewa nafasi ya kuhubiri Injili kwa kila kiumbe. Popote alipo anapaswa kusikia uzuri wa Injili ya Kristo Yesu. Na mimi kwa kutii agizo hilo kama mjumbe na mtumwa wa Kristo kwa ajili ya habari ya wema na Injili, nimekuwa nikiifanya kazi hiyo kwa miaka mingi, tangu miaka ile ya zamani kabisa, lakini nimekuwa nikihubiri Injili tangu mwaka 2007 kwenye kambi za wakimbizi na mahali maeneo mahali ambapo Mungu amekuwa akinituma kwenda kufanya kazi hiyo. Na tumekuwa tukiandaa makongamano na mikutano ya Injili ya nje. Mungu anahitaji wavunaji. Biblia inasema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Na mimi ninajua ya kwamba kila mmoja ana neema yake. Wewe ambaye unanitazama una neema yako, lakini hata mimi nina neema yangu. Tumeitwa kuifanya kazi kwa ushirika. Kazi ya Injili ni kazi ya ushirika. Ukisoma katika kitabu kile cha Warumi ile sura ya 10 mstari wa 15, Biblia inasema ni mizuri kama nini miguu yao wahubiriwa habari ya wema, ama wapelekao Injili. Tumeitwa kupeleka Injili kwa mataifa. Sasa ni lengo la maneno haya machache ni kukushirikisha. Tutakuwa na mkutano wa Injili mkubwa sana pale Kasulu kuanzia tarehe 23 ya mwezi huu wa 8 mpaka tarehe 27 ya mwezi huu wa 8. Mkutano wa nje pamoja na semina. Mungu ana watu wengi anataka awaokoe. Katika nyakati hizi ngumu tunahitaji kupeleka Injili. Na mimi ninajua mimi na wewe tunaweza tukapeleka Injili. Biblia inasema wapelekao habari ya Injili ya wema, maana yake ni kwamba kuna yule ambaye anakwenda, lakini kuna yule anayempeleka. Wewe unaweza ukatupeleka kuhubiri Injili kule, kwa sababu tunahitaji vyombo vya kuhubiria Injili kule, tunahitaji majukwaa ya kuhubiria Injili kule, tunahitaji nauli za praise pamoja na wahubiri kwenda kuhubiri Injili kule. Lakini wale watu watakapokwenda kule wanahitaji chakula. Kwa hiyo nikaona ni vyema nikushirikishe wewe, ikiwa ndani yako unapenda kuipeleka Injili, tutafurahi kama unaweza kushirikiana nasi kwa njia ya maombi, lakini hata kwa kutuwezesha. Tumeuliza, gharama ni kubwa, inahitaji karibuni pesa za Kitanzania sio chini ya shilingi milioni 4 hivi, kwa sababu ya kukodi majukwaa, kwa ajili ya vyombo vya kuhubiria Injili, lakini pia kwa ajili ya nauli za watendakazi. Sasa wewe ni mtu muhimu sana kwetu, ndio maana tukaona ni vyema nikushirikishe. Roho Mtakatifu ameniambia nikushirikishe wewe ambaye ndani yako utaona kuna msukumo wa kufanya hivyo, unaweza kutusaidia ukapeleka Injili pamoja nasi. Lakini tumefikiria ili kuwashirikisha wengine na watu wengine wapate kujua uzuri huu na ukweli huu, tutakuwa na Promova TV, online TV live, wakiyarusha matukio yote ya Injili kule. Watu wa kule wanamhitaji Mungu, na atakayewapelekea Mungu ni wewe kupitia maombi yako, kupitia uwezesho wako wa namna yoyote ile ambayo Mungu atakujalia. Na ndio maana nikaona ni vizuri nikushirikishe jambo hili, kwa kuwa ninajua wewe ni mdau wa Injili. Na mtumishi wa Mungu Paulo anasema askari atakwendaje vitani kwa gharama zake mwenyewe. Kwa hiyo ninaamini kabisa wewe na mimi tukishirikiana tunaweza tukaifanya kazi ya Mungu. Ukiwa unahitaji kutusaidia kuipeleka Injili, unaweza ukachangia fedha, unaweza ukachangia chochote ambacho Mungu atakugusa kukifanya. Majukwaa peke yake yanahitaji kama 700,000 hivi kwa siku 5.5, 700,000 hivi na nusu kwa siku 5. Lakini pia kukodisha vyombo pia panahitaji kama shilingi 700,000 tena na nusu kwa siku 5 vya Injili. Lakini tunahitaji posters kwa ajili ya matangazo, tunahitaji matangazo redioni ili watu waweze kuelewa kinachotaka kuendelea huko. Lakini pia tunahitaji maombi yako. Mungu akubariki sana. Mimi ninaamini kuna jambo jema nimesukuma kukuambia na Roho Mtakatifu, na mimi ninajua huo ni udongo mzuri, kwa kuwa utakuwa unafanya kazi na moyo wa Kristo, kwa kuwa Yesu mwenyewe alisema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Hebu shiriki kama mtendakazi pamoja na sisi kuipeleka Injili huko, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Kwa ajili ya kutuwezesha ama kwa ajili ya kutuma mchango wako kwa ajili ya Injili, basi unaweza ukatuma kwa namba zifuatazo. Utatuma kwa namba ya Halotel. Kama ukiwa unatoka nje ya nchi ya Tanzania, utaanza na alama ya kujumlisha 255 alafu 629 920 640. Nitarudia tena. Utaanza na alama ya kujumlisha 255 629 920 640, au unaweza ukatuma kwa 255 718 600 557, 255 718 600 557. Na ninaamini utakapotuma unaweza ukatuma na jina lako ili tupate nafasi pia ya kuendelea kukuombea na wewe, kwa maana tunaamini kadri unavyofanya upande wa Mungu na Mungu naye hufanya upande wako. Mungu akubariki sana, lakini pia endelea kutuombea, kwa maana kuna upinzani mkubwa. Tumeanza kupata upinzani kutoka katika vyombo mbalimbali wakituzuia maeneo ya kuhubiria, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu tunajua wakati wa Mungu utafika na kazi ya Mungu itafanya kwa uaminifu. Mungu akubariki sana wewe unayenitazama. Ngoja niombe kumshukuru Mungu kwa ajili yako. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtumishi wa Mungu huyo ambaye kwa moyo wa kupenda ameshiriki pamoja nasi kuipeleka Injili. Bariki kazi yake, bariki mipango yake na malengo yake. Roho Mtakatifu, sema na yeye yule ambaye umemkusudia kwa ajili ya tendo hili, katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana. Tumesema mkutano ule utakuwa live ukirushwa na Promova TV. TV yako ya online, TV yenye upendo ya kukushirikisha matukufu ya Mungu, na Mungu atakubariki. Amen. Asante.
Promova TV, a home of testimonies.